Tarehe 15 Machi 24 asubuhi na mapema tupo hapa gerezani, na kubwa hasa ni kuangazia anga la michezo, ni kipi kimejili, ukiachilia mbali zile draw ambazo zilichezeshwa Machi 12, lakini jana zilipambwa na mchezo wa Young Africans dhidi ya wachimba dhahabu kutoka Geita, Geita Gold. Lakini nalikamata gazeti la Mwanaspoti, lenyewe lina habari picha pamoja na kile ambacho wahariri wameamua kuhabarisha kwa siku ya hii leo. Anasema kwamba Pacome aizidi Mamelodi kete, kumekucha Simba yaipora Yanga Dube, kumekucha Simba yaipora Yanga Dube, yaweka fungu la maana, Ibenge naye atia mkono. E bana, hizi ni asubuhi, na hapa unavyoshuhudia mtazamaji ni kwamba huyu ni mnyama, huyu ni mwananchi, huyu pia ni mnyama na huyu ni mwananchi. Watani wa jadi wameketi sehemu moja, na kubwa ni kuzungumza habari za michezo. Naomba nianze na mwananchi ambaye yeye kibarua chake amekimaliza jana na kuondoka na alama tatu muhimu. E bana, Stefan Ki Aziz anazidi kuongeza akaunti ya mabao. Ni kwamba amedhamiria dhahiri shaili kiatu cha msimu huu kibakie Yanga.
Kwa upande wa Aziz Ki impossible, hamna cha kuongelea kuhusu yeye. Uwezo wake tunaojua sana. Hapa cha kuongelea leo ni style ya game aliyoingia nayo jana Gamondi. Ukiangalia sasa hivi kocha wa Yanga anacheza sasa hivi anacheza zaidi ya mechi tatu kwenye mechi moja. Yaani anaanza kuzicheza mechi za klabu bingwa kuanzia leo toka zimepangwa draw ya makundi. Angalia kikosi cha jana alichoingia nacho. Unajua kwenye mitandao ya kijamii toka kocha wa Mamelodi alivyoongea kuwa sasa hivi naanza kuifuatilia Yanga, na kocha naye kishaanza kuwa makini. Anajua kabisa sasa hivi Mamelodi wanakaa kwenye TV wanaangalia Yanga. Angalia kwenye kikosi alichoingia nacho. Kocha Yanga hakina majeruhi. Ila jana Dickson Job amecheza namba 6, kaanza na big tatu nyuma, Gift Fred amecheza, Konko nani Pacome huko nje, wachezaji Zouzoua huko nje, wanachezaji karibia watatu wanne wa kikosi cha kwanza wameanza wako nje. Ameanza hapa na Lomalisa, kule ameanza Kibwana Shomari. Dakika 60 anatoka Okla zigzaga, anatoka Okla, anatoka Aziz Ki, anaingia zinaingia zile mashine. Pale ushawachanganya Mamelodi. Hawaelewi nani anacheza namba 6, hayupo Mdasri na ndo anafunga, hayupo Aucho. Kwa hiyo kocha anaanza kuzicheza mechi za klabu bingwa kuanzia sasa hivi. Yaani impossible. Tunaangalia game na Azam, huwezi kusema kocha anacheza game ya Azam. Azam hamjui nani pale Yanga. Anajua kila kitu, anawafahamu wote. Kwa hiyo kocha sio kama eti anaficha silaha kwa sababu ya Azam. Azam anacheza mtu yote na Azam anashinda. Kwa sasa hivi game kocha anacheza game za klabu bingwa kwenye game za ligi kuu.
Anachokifanya ni kama kuwatengenezea mtego Mamelodi.
Anawatengezea mtego na kwenye mtego anaingia. Kwenye mtego anaingia. Wewe kwani unadhani wale Mamelodi hawafuatilii game za Yanga sasa hivi? Kwa sababu Mamelodi wanaangalia Belouizdad yuko nafasi ya 6 kwenye renki. Amekuja amepasuka chuma 4. Lazima watafuatilia game za Yanga nyumbani anacheza vipi. Kwa hiyo kocha huwezi kuingia kichwa kichwa uweke Mudasiri uweke Shoaboy. Watu wanaangalia, unaangalia beki Baka jana hata kwenye mbao hakuwepo. Kwa hiyo wale wanavyokaa kocha kacheza na beki tatu wanaamini kabisa zile ndio beki tatu muhimili wa Yanga.
Wale Mamelodi sio tu kuangalia Yanga inacheza vipi, bali watu wao walishafika, na jana mimi niliwashuhudia pale uwanjani wakiwa wana notes baadhi ya vitu. Unaona namna ambavyo wanachukulia serious game kwa kuona kwamba wanahitaji nusu fainali na watu wao tayari waishatia timu hapa. Je, watu wa Yanga wameshaenda kutia kambi kule?
Bro, Tanzania sisi tunaichukulia kawaida, lakini watu wa nje wanaichukulia tofauti sana. Yaani kitendo cha Tanzania kupeleka timu mbili robo finali, sisi kama Watanzania sisi ndio tunachukulia kawaida. Tunachukulia hizi hizi, lakini wenzetu wa nje wanaitupia sana, wanatupia sana macho kwenye hizi timu. Yaani wewe huwezi kuchukulia kawaida wale Mamelodi, yaani kocha inaisha game katoa sare, anakwambia mimi nafuatilia game na Yanga. Yaani kwenye mechi yake ya PSL katoa sare, anakwambia mimi sasa hivi na focus kuangalia game za Yanga. Ila sisi kawaida tunachukulia, yani tunakaa watu wa Simba anakwambia nyinyi Yanga shughuli yenu imeisha. Wakati sasa hivi leo tarehe ngapi bro?
Leo tarehe 15
Game tarehe kuanzia tarehe 29 au tarehe 30.
au 30, yes.
Kocha kuna hapa katikati kuna break za timu ya taifa, lakini kocha anakwambia anaifuatilia Yanga. Ila sisi kawaida mtu wa Simba anaweza kaa anakwambia nyie Yanga shughuli yenu imeisha. Wakati kocha wa Mamelodi anaumiza kichwa.
Kwa Yanga.
Sasa uwezo ukawa kama Gamondi unaanza kuweka silaha zako zote mapema, yani ile kwenye TV, kwa sababu wale ukikwambia anafuatilia sio anafuatilia kwenye nini?
Ila Azam Max unajua dunia nzima unaangalia game. Azam Max mtu anaunga kwenye TV wanaangalia. Wachezaji wote wakina Mokoena wamekaa wanaangalia Zuzu anapigaje. Sasa jana kaingia unaona Zuzu anacheza kawaida tu. Mtu amekaa hapa anakuambia jana kwa nini Yanga haja 25?
Akumbe mnara kushuka ilikuwa ina sababu zake.
Ule mtego she. Ule mtego. Na goli 40. Sasa hivi angalia aggregate na goli 39 she.
Mimi nikadhani labda safu ya ulinzi ya Geita ni nzuri, imefanikiwa kuwadhibiti washambuliaji wa Young Africans.
Yaani nikampiga tatu Mwanza kwenye uwanja mawe, uwanja na dunda dunda hivi hapo. Ule uwanja wa nyumbani ule. Nimpige moja kweli? Ule uwanja wa nyumbani.
Watu wanajiuliza ilikuwa vipi?
Ule mtego. Na ule mtego ataingia tu Mamelodi. Mimi sina kwambia. Mimi hapa navuka. Na nishaambia hapa watu wa Simba, sio leo sio kesho. Ambao anaona mimi Mamelodi ananifunga hapo aje na mzigo. Nishamwambia, sio kama nakosea yeyote mtu wa Simba anayeona mimi Mamelodi ananifunga hapa aeke mzigo.
Eh bana, Simba wako hapo wanasikia.
Yaani yoyote. Mimi Mamelodi hapa anakufa she. Mimi sina kwambia kwa sababu huwezi kunitisha. Angalia kwenye rekodi za klabu bingwa. Mimi namheshimu Ali kuliko Mamelodi. She, Mamelodi kachukua klabu bingwa 2016 akiwa na Pitso Mosimane. Toka hapo sio kucheza, hajawahi kucheza finali toka 2016 mpaka leo. Sasa ana kigezo gani cha nisimogope Wydad, nisimogope Ali, nimogope yeye? Toka 2016 hajacheza finali, anatoa robo finali, anaisha nusu finali. Sasa kama ni masuala ya robo, si bora nimogope Simba kuliko nimogope yeye. Ana kigezo gani kwenye klabu bingwa?
Tayari ushasema alishatua kombe la klabu bingwa. Wewe hujawahi kutoa
Mwaka gani? Mwaka gani?
kirecord.
Akiwa na kina nani?
Umeshasema 2010.
Amechukua kombe akiwa huyu mchezaji wa ambaye yuko hali sasa hivi anacheza pale. Huyu mchezaji huyu Inga huyu ambaye ametoka Brighton sijui amezunguka zunguka yuko hali anacheza 2016 pale. Kwa hiyo yule ukisema niogope kwa rekodi, yule hana rekodi zozote klabu bingwa. Yaani mimi ukizungumzia Mamelodi na Ahly, hamna Mamelodi kitu chochote alichomzidi Ahly, yani hamna. Kuanzia uwekezaji, sajili za wachezaji, ukubwa wa klabu, makombe, mwaka wa kuanzishwa. Lakini mtu wa Simba atakaa atakwambia wako Mamelodi imeisha. Sasa Mamelodi kamzidi nini? Kwenye miaka 4 iliyopita Ahly kachukua ubingwa klabu bingwa mara 3. Kwenye miaka 4 iliyopita. Mamelodi hajacheza hata finali, sio kuchukua, hajacheza hata finali. Sasa unaniambiaje nimuogope nisimuogope Ahly, nimuogope Mamelodi?
Kwa ni kama unawasikitikia Simba kukutana na Ahly.
Yaani Simba mimi sitaki, mimi unajua mimi ni Yanga sana. Sitaki kuzungumzia Simba.
Umepitiliza hadi umeingia kwenye wananchi.
Yaani mimi ni Yanga, mimi sio mtu wa mpira, mimi ni mtu wa Yanga. Kwa hiyo mimi siwezi kukaa sasa hivi nianze kusema Simba na mimi game yangu mimi. Wao na kibarua chao watajua wenyewe. Ningekuwa kama sasa mimi nimetolewa, ningeanza kusema mechi zao. Wao unatoka, mimi siwezi kukaa nikamwongelea yeye. Yeye ndo anapaza sauti kusema wewe shughuli yako, mimi sijui yeye na mambo yake, yeye atajua yeye na mwarabu wake.
We brandi.
Mimi na Mamelodi anakufa hapa. Sasa nikae nianze kumuongelea yeye na kati mimi na kibarua changu. Mimi
Lakini huyo Al Ahly unayemzungumzia wewe kwenye michuano ya African Football League amepasuka mbele ya Mamelodi Sundowns ambao wale wamewazidi mafanikio si ya kiuwekezaji wala ya makombe. Bado haikutishi kwa namna moja au nyingine?
She, ukisema hivyo sisi tumecheza fainali na Coast Tanga. Piga nikupige, piga nikupige ya FA. Ile timu ndogo inaweza ikaja kakaa nyuma counter attack wanakufunga wanafunga basi. Kwenye game zote mbili. Niambie game gani yule Mamelodi kamiliki mpira? Sio pale Ahly, sio kule. Hamna game iliyomiliki mpira, walikuwa wanapaki basi. Angalia game zote. Kwani games tumeangalia game za FL. Kuna game gani Mamelodi kaenda kashambulia?
Lakini mwalimu si upanga mbinu kulingana na aina ya timu wanaenda kukutana.
Ukiona mpaka unapaki basi huwezi kuwa timu kubwa. Yaani mimi leo nikapake basi na Geita Gold. Yaani nikakae nyuma, yaani nasema sasa hivi ninacheza na Geita Gold, hii ni finali, ni paki basi nikipata counter attack nifunge nije nizuie. Utakuwa uwezo, sio uwezo kuwa timu kubwa ukapake basi bana. Mamelodi kwa hali hajafika kwa chochote. Yaani hajamzidi chochote. Sasa unakuja kuniambia AFL kwa kombe linaanza na timu 8. Kuna nguvu gani hapa unaweka?
Mwakani mmo.
Tumo kwani mimi nakataa? Tunaweza tukawema lakini zinaanza timu ngapi she? Wewe timu zinaanza timu 8, kuna nguvu gani mtu utaweka?
Eh bana, kwenye gazeti la Mwanaspoti hii ni ile mifukuto ambayo wanayanga mliwahi kuipata kuhusiana na ishu ya Faisal Salum Feitoto. Lakini kwa Dube inawezekana ikawa mithili ya ile, lakini ina utofauti kidogo. Habari inasema kwamba Simba yaipora Yanga Dube. Ili wewe unalionaje?
Yaani unajua, ngoja nikwambie kitu. Dube ni striker mzuri.
Dube striker mzuri. Jana mimi mwenyewe nafuatilia mitandao, jana nimeona Azam wenyewe wametoa official bana sisi barua wa timu ambazo zimemtaka rasmi mchezaji wetu Prince Dube ni Al Hilal ya Sudani na Simba. Al Hilal wametuma ofa na zaidi ya milioni 580, Simba kama milioni 380. Dube striker mzuri, lakini bado hajafikia hata viwango vya Baleke. Yaani ukiniambia mimi leo napata option, mimi mtu wa Yanga napata option ya kumchukua Baleke na Dube.
Tupe sababu za kimsingi za kuona kwamba Dube ni bado kwa Baleke.
Baleke kaingia hapa msimu uliopita, ule msimu anaingia hapa dirisha dogo, mpaka msimu unaisha alikuwa kafunga goli ngapi za ligi kuu na Dube kafunga goli ngapi za ligi kuu? Dube hajamzidi. Wakati Dube alikuwa ameanza msimu. Msimu mpaka unaelekea sasa hivi tunaenda mechi ya ngapi? Baleke alikuwa na goli ya ukizungumzia mechi walizocheza, Baleke kuna game alikuwa haanzi vile vile, lakini kaondoka na goli 8. Yaani Baleke kwa muda aliocheza na muda akicheza hapa Dube hajamzidi chochote. Kwa hiyo Simba wenyewe ni mtego. Ni mtego kwa sababu tu amewafunga, wanaonyesha interest za kumtaka. Yaani hawa Azam mtego walikuwa wanaingia, walikuwa wanaamini kwa sababu wenyewe wamemchukua Faisali vile, wakajua na Yanga labda amna yule Steka ni steka mzuri, lakini mimi naamini sio steka wa viwango vya kucheza Yanga bado.
Dube.
Yaani mimi nataka kweli steka, nikamtaka Dube she. Steka mzuri lakini sio steka wa kucheza viwango vya Yanga.
Ukimwangalia pale Joseph Guede, ukamwangalia vizuri Kelvin Musonda, lakini ukamtupia jicho Clement Mzize, hauoni wa kumpisha Prince Mpumelelo Dube?
Kwa steka nilionao pale Dube anacheza. Lakini bado haitoi ukweli kwamba Dube bado sio viwango vya kucheza Yanga. Mimi sikatai, kwa steka nilionao pale Dube wamewazidi. Kwa dirisha dogo mimi siwezi kuwalaumu viongozi kumleta Gede. Na viongozi walishakaa wakasema kabisa, maana dirisha dogo kupata striker mzuri ni mtihani. Lazima umpate striker ambao hajacheza mashindano ya kimataifa. Afrika shehe wangu mastreka wazuri wote wamecheza mashindano ya kimataifa. Utamtoa wapi striker? Alafu kukosea kwenye usajili kumo. Yanga msimu huu kasajili wachezaji zaidi ya 8. Wachezaji watano, wanne wote wanaanza kikosi cha kwanza. Unataka umlaumu kiongozi kwa lipi? Ikiwa uwekezaji kwenye timu zetu sisi tunajua, sisi tunachukua wachezaji ambao wako huru. Umeona? Mchezaji kamaliza mkataba unaenda kumchukua, unaenda kuchukua wachezaji 6, wachezaji 7, wachezaji 4 wote wanaenda kuanza first 11 kwenye timu yako na wanafanya vizuri, wanampiga mtu 5, unataka ulaumu kwa striker huyu mmoja alokuja? Yaani kukosea kwenye vilabu kusajili kumo. Kwa hiyo ndio maana nakwambia Dube sio striker mbaya. Kwa striker nilionao kawazidi wote. Lakini bado sio kwa kiwango cha kucheza Yanga. Yaani kwa Yanga ninayoitaka mimi, bado Dube sio kiwango cha kucheza Yanga.
Kuna hiyo Yanga ya nchi ya ahadi ambayo bado hujaiona.
Na ndo tunakoelekea. Na ndo tunakoelekea. Ya maana kama kwa msimu ujao Yanga ambao naitaka bado Dube hana viwango vya kucheza Yanga yule.
Tushikilie hapo hapo. Musa wa kuisafirisha Young Africans kwenye nchi ya asali, nyama na maziwa ni Engineer Hersi Said ambaye ndo rais wa Young Africans na mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika.